Musyoka amekanusha madai kuwa muungano wa Azimio unamtambua Rais William Ruto kama rais wa Kenya. Katika taarifa kwenye ukurasa wake wa Facebook, Kalonzo amesema maneno yake yalinukuliwa kinyume na alivyomaanisha.
On that part, I must congratulate the president because he has put his foot down. Anasema mazungumzo yaendelee. Na kwa sababu ya kuonyesha msimamo huo, hata na sisi tunazidi kumtambua. Tungojee wakati wa kipindi kingine.
Ni kauli ambayo kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, ambaye pia ni mkuu wa ujumbe wa Azimio katika mazungumzo ya uwiano, anakanusha akisema alinukuliwa vibaya. Hii inakuja baada ya vyombo vya habari kuchapisha taarifa zikisema kuwa Azimio sasa inatambua urais wa William Ruto. Akiweka mambo wazi, Kalonzo kupitia ukurasa wake wa Facebook alisema vyombo vya habari vimekosea na kuninukuu vibaya katika taarifa yangu ya hivi karibuni kuhusu mustakabali wa taifa, hasa kuhusu uhalali wa utawala wa serikali ya sasa. Kuhusu suala la uhalali, kiongozi huyo wa Wiper anasema ni jambo ambalo litashughulikiwa kupitia mazungumzo ya uwiano. Kama Azimio tunasalia wazi kuhusu masuala ya majadiliano na mazungumzo yanayojadiliwa na timu zote mbili, ikiwemo miongoni mwa mengine ukaguzi wa kina wa uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 ambao kwa maoni yetu hatimaye utasuluhisha jambo hilo, Kalonzo alisema katika taarifa hiyo. Taarifa inaendelea kusoma hivi: hadi sasa kumekuwa na wema wa kisiasa kutoka pande zote mbili na tunazipongeza timu zote kwa hali hii. Pia tunawahimiza Wakenya kushiriki katika mchakato huu muhimu wa kutuma maoni yao ndani ya muda uliopewa. Kwa suala hilo, kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua akikanusha vikali madai hayo na vyombo vya habari, alisema kuwa sio ukweli katika mtandao wake wa Twitter.
And nobody is going to stop these discussions.
Akizungumza Jumamosi, Kalonzo alisema Azimio wanamtambua Ruto kuwa rais kutokana na msimamo wake wa kuendeleza mazungumzo ya uwiano kati ya Kenya Kwanza na Azimio.
Hatuna uhasama na yoyote, lakini we have a problem na matamshi ya watu wengine, kama vile naibu wake enda huko Ukambani kwa mazishi kama hapa na kutoa matamshi ambayo iliwaghadhabisha watu wa Machakos, hata wengine wanamkondelea macho, wanaona hii mtu ni mtu aina gani, ni sampuli aina gani. So we are going to call everybody to order.
Jumamosi, Kalonzo alisema Azimio haina tatizo na rais, akipinga matamshi ya naibu rais Rigathi Gachagua anayeendelea kudunisha mazungumzo hayo. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.
Naam, shukrani Amwai kwa taarifa hiyo. Msafara wa kiongozi wa Azimio Raila